Bibi yangu ananiuma.
Sawa sawa, tunaelewa kila mmoja hapa anaumia.
Bibi. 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 Bibi yangu mimi.
Ilikuwaje jana labda alivyokuwa amekwambia?
Alirudi kutoka mjini, alivyorudi akafika hapa, akaondoka tena jioni mida kama saa 11, akaelekea njia panda. Alivyoenda njia panda, alisema anaenda kuweka oda ya kibasi ambacho atasafiria leo kwenda Dodoma. Kweli alivyoenda huko hakukaa muda mrefu sana, hatimaye alirudi. Alipofika hapa akasema, mimi jioni mnichemshie ndizi, nitakula tu ndizi, mnichemshie na chai, nitakula afu nitaingia kulala. Umesikia? Sawa. Akasema mimi nimenye ndizi, nikamenya zile ndizi kweli nikamchemshia. Nilivyomchemshia mara nikamchemshia na chai. Nikaenda nikaambia bibi chakula hiki hapa. Nilivyomwambia akala. Alivyokula akaangalia angalia TV kidogo, akasema, wanangu mimi naenda kupumzika. Tukasema bibi sawa. Mimi nikamwambia bibi usiku mwema. Akaniambia na Mungu mkamilifu mjukuu wangu ulale salama. Nikamwambia sawa bibi. Kweli bibi aliingia kupumzika. Zeni bibi alipokuwa ameingia kupumzika, sisi tulikuwa bado tupo macho. Dadangu yule alikuwa naoga, mimi nilikuwa naangalia TV sebuleni. Nilipokuwa nikiangalia TV, akaniambia mjukuu wangu, kuna chupa ya chai nimeinunua leo, nenda jikoni kawashe gesi, utenge maji, afu ujaze kwenye hiyo chupa, kesho asubuhi tutaangalia kama chupa inapoza au haipozi. Nikasimama, nikaja na mtoto, nikachukua maji nikatenga. Nilivyotenga yale maji, nikarudi tena ndani. Nilivyorudi ndani kidogo nimekaa, dada akatoka, alikuwa naoga akatoka. Alivyotoka nikasema dada, kale kama vitu la kuangalia kale pale leo kapo, ila mimi mtoto ananisumbua anataka kulala, afu nimetenga maji jikoni natakiwa kujaza kwenye hiyo chupa. Dada akasema yatakuwa bado hayajaanza kuchemka. Mara tumekaa, akatokea mtu akagonga mlango. Alivyogonga tukaangaliana na dada. Mara dada akasimama. Alivyosimama akaenda akafungua ule mlango, kwa maana hatukuweza kumzuia kwa sababu alikuwa ameshafika pale kivaranda. Akasema hivi kwamba hivi, mama yupo? Dada aka kama amesita hivi kusema kwamba yupo au yupo. Baadaye dada akasema ngoja nimwangalie. Akaenda ndani, alikuwa ana tabia ya kumtania. Akamwambia bibi, bibi we unaitwa. Akasema ananiita nani? Akasema kuna mtu anakuita huku nje, wapo watatu. Bibi akasema mimi habari za kuita usiku hizi wakanajikatalia mwanangu. Mara bibi anatoka, na mimi nikasema ngoja nitoke nje nende nikaangalie maji nikiwa nimembeba mwanangu. Ile nimekuja huku jikoni, anaingia ile yule kijana mlangoni akampush Dalina. Mara nikasikia kitu kimelia pu. Nikasema au mimi ni gesi nimezidisha moto. Kuangalia hapana. Kuangalia Dalina anapiga kelele. Ikabidi na mimi nitoke nje nianze kupiga kelele. Kweli wale vijana walikuwa watatu. Wao walikuwa wamesimama ukutani, sasa sijajua Yule kijana mmoja alivyofanikisha kumzima pale, waliingia wote kwa pamoja. Mimi sielewi kwa maana sikuingia tena ndani. Nikatoka nikaenda kufichama kwa ile huyu mkaka, kuna mkaka fulani anauza hapa kioski, anauzaga vinywaji. Nikaenda mimi kule, mwenzangu akaenda anapiga kelele huku juu, mimi nikaenda kupiga, naenda napiga kelele huku huku nimebeba mtoto. Wale wakaka kweli wakatoka, walikuwa wawili. Wakajaribu kutusaidia lakini ilishindikana. Wametusaidia, wamejaribu kusaidia hata kumshika mmoja, walishindwa. Waliambulia tu, mmoja aliambulia kumbonda kati ya wale maadui, lakini mmoja aliambulia kubondwa hapa kwenye ubavu, alivimba hapa kwenye mbavu. Mara wakakimbia wakaenda. Historia ya bibi yangu ikawa imeishia hapo.
Walikuja
Ilikuwa labda majira ya saa ngapi
Ilikuwa ni saa 3. Kulikuwa bado saa ndio ilikuwa saa 3.
usiku?
na gari, pikipiki au kwa miguu?
Sisi hatuelewi kwa sababu sisi tulikuwa ndani. Tuliona tu hawa hapa wamefika ndani, wapo ndani hapa ya pala. Mmoja anakula raundi tu hapa kwenye pala, anakunywa na kisoda, ili tuseme ni watu tu wana shida. Mwingine ndo alikuwa amesogea kule ambaye alikuwa na silaha.
Kwa kuwatazama, pengine walikuwa na wana umri wa ni watu wazima au vijana,
Mimi kwa umri wangu nilivyowaona ni walikuwa vijana.
na walikuwa wamevaa nguo za kawaida tu.
Ndiyo,
Silaha walikuwa wameishika tu ama ilikuwa haionekani?
silaha ilikuwa haionekani. Laiti tungekuwa tulikuwa tunaiona silaha, wenda tungekuwa tulimwambia bibi hayupo. Ila ile silaha inaonekana ilikuwa mfukoni. Mara kuna wakati milo yangu iliuma kabisa, akarudi huku. Mimi nikasema huyu mtu mbona kama sio kawaida. Ila ndo hivyo,
Ulisikia wakisema nini pengine kabla hawajatekeleza uovu wao huo? Hakuna neno lolote walilokuwa wakilisema
hawakutamka neno lolote. Kwa sababu mimi nilivyotoka kule ndio ilikuwa jumla kuonana na bibi mpaka leo hivi unavyoniona hivi.
hata kwa bibi?
Sijaonana naye mpaka saizi hivi unavyoniona. Akaenda kumkalisha, alivyomkalisha ndo akamchana lile gauni ambalo alikuwa amevaa na kuanza nini, na alikuwa amekuja na lisilaha. Hilo lisilaha liliacha hapa hapa, walilibeba askari.
Silaha gani?
Lilikuwa kama ni nondo, lakini ile nondo pana kubwa kubwa, ina unene uzani wa hivi.